Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, moja kati ya kitu ambacho watu wengi baadhi wanaamini na wako baadhi wasioamini mengi ya kati ya hichi ambacho mimi nakusogezea, lakini watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanaamini wao ambavyo wanaamini kuhusiana na stori za Harmonize kuweza naye pia kuwa ni moja kati ya watu ambao hawamsupport Diamond Platnumz katika tuzo za BET. Sasa naweza kukueleza tu ama tunaweza tukachukua hii kauli ya kwamba Harmonize naye ameweza kuliepuka hili na ameweza kuondoka kwenye lawama ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzitupa kwa wale ambao hawamtakii mema. Diamond Platnumz amezungumza akasema, mtu akimtukana akimsema yeye bado anashukuru. Amezungumza na akasema kabisa ya kwamba anawajibu tu wale ambao wanataka yeye ang'atuliwe kwenye tuzo za BET, whatever is okay. Lakini sisi tunasema kwamba lawama hii kwa Harmonize imeweza kukaa kando kwa haya aliyozungumza Diamond. Is better ni kusogezea alichokizungumza Diamond Platnumz, alafu nitakuja kudiscuss na wewe kwa nini tunasema ya kwamba Harmonize hahusiki. Then you gonna drop down your comment. Wewe mwenyewe pia you gonna tell me kama ni kweli kwamba unaona Harmonize hahusiki kwenye hili, lakini ni wale wengine ambao wako kwenye harakati za kupinga yale ambayo anayafanya Diamond Platnumz, ikiwa pia ana heshima yake kwa kukuza na kuweza kumfanya Harmonize afike hapa ambako alipo na anaweza kujisimamia mwenyewe, yani ile kumfanya Harmonize atambaye kwenye mziki mpaka akaanza kutembea. Basi hayo yote Diamond anastahili pongezi. Bana, Diamond ameweza kuwajibu wanaotaka ang'atuliwe kwenye tuzo za BET. Star huyo alisema kwamba mtu amseme wala mtukane, hayo yote anashukuru. Tukumbuke tu kwamba Diamond ndiye msanii wa kipekee kwa East Africa kuweza kuwa pia kwenye hizo tuzo za BET, sana sana katika kipengele cha Best International Act. Diamond awajibu hao ambao wanataka, na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameweza kuzungumza ya kwamba mtu amseme wala mtukane, hayo yote anashukuru. Amezungumza na runinga pia ya Wasafi, lakini pia amesema mengi. Mimi nataka nikunukulie. Mimi naheshimu mawazo ya kila mtu. Mtu akinifurahia, akinitukana, akinisema, mimi nashukuru. Epuka sana kumchukia mtu anayezungumza kitu kibaya juu yako. Huwezi kujua kaamka akavurugwa hasira zake na kaamua kukumalizia wewe. Kesho mwenyewe akikaa atajuta na atakushukuru. Unaona, ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza, atakuomba msamaha. Diamond amezungumza hayo pamoja na wasanii kumuunga mkono Diamond katika kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kumpigia kura katika tuzo za BET alizochaguliwa kushiriki. Baadhi ya wadau wanaona hastahili kuungwa mkono. Wadau hao wameweza kumkemea waziwazi kupitia mitandao ya kijamii wakidai kuwa hajalitumia vyema jina lake la msanii mkubwa kukemea maovu, badala yake amekuwa akifanya mambo yake binafsi. Mapema mwaka huu Diamond alivuma sana mitandaoni baada ya kutoa kibao chake cha #Raw akimshirikisha msanii wa rumba Koffi Olomide, na kibao ambacho kilivunja rekodi kwenye YouTube baada ya kupokea watazamaji wengi kwa muda mfupi. Ebana, mahojiano ya Diamond Platnumz tumeona kwa namna gani ambavyo amejitahidi kuelezea mambo mengi, na pia akaulizwa kuhusiana na kutoa nyimbo, akasema sasa hivi hana haraka za kutoa nyimbo papo kwa hapo kama ilivyokuwa nyuma kipindi chake. Sasa hivi anaachia wengine, alafu yeye anatengeneza hit song, kwamba akiachia ngoma inakuwa kama jeje, alafu ana cool, anaandaa kitu kingine kizuri. By the way, ni kweli kwa sababu management yake ina wasanii wengi na watu wanatakiwa watoe ngoma na watu wanatakiwa wafanye vizuri. By the way, turudi sasa, kwa nini nimesema kwamba Harmonize hahusiki kwa namna yoyote katika lawama zinazotolewa kwamba Diamond Platnumz anasemwa, anapewa mawazo mabaya na watu, watu wanamtukana, unaona, watu hawafurahii anachokifanya, hawafurahii kupendekezwa kwenye tuzo za Best International Act. Yeye amesema kabisa ya kwamba anashukuru kwa yote, lakini Harmonize tunaweza tukasema hahusiki. Kwa nini tunasema Harmonize hahusiki? Tumeona for the first time Harmonize vitu vingi amevifanya kwenye industry na huwa anazungumza kabisa, lakini kwenye haya masuala ya BET yanayomhusu bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond hajahusika kabisa na hajazungumza lolote, na imekuwa ni tofauti na tulivyoona kwa Alikiba alivyoweza kumwandama Diamond Platnumz baada ya kutoa zile rekodi zilizotolewa kuhusiana na Wasanii ambao wanaongoza kwa utajiri katika bara la Afrika, akaona akaandika Sadala na mambo mengine mengi akazungumza, unaona. Lakini Diamondplatnamz, Harmonize hakuzungumza lolote juu ya Diamond, hakuzungumza chochote kile wala hakujaji chochote kinachoendelea. Lakini tumeona tu Team WCB, Team Konde Boy, maybe tunaweza kusema ndio watu ambao wanajihusisha sana kutengeneza uhasama huo, na watu wengine binafsi binafsi ambao pia wanaona kama hiki kitu hakijakaa kwenye kile level ambayo wao wanataka, mara uzalendo wanauweka kando, wanasupport mziki mzuri na vitu kama hivyo. So far so good. Tumemwona DC wa Insta ambaye pia yuko upande wa Konde Gang, tutakuwa tunamzungumzia Mwijaku by the way, naye pia amekuwa akiongea sana na akizungumza mengi pia ambayo sie kwa upande mwingine yanatupa mashaka na wasiwasi, lakini pia tumejivunia mambo mengine ambayo tumeyaona kwa Harmonize kwa sababu amekuwa akitofauti nowadays. Ikitokea akapata comment yoyote ambayo ni negative ama akaweza kuandamwa na lolote, tumeona amekuwa kimya, ajibu afanye nini. Tunaweza tukasema amejitahidi na ni level. Unajua msanii unatakiwa ukemee yale maovu, lakini kwenye mambo kama ya kudisiana na msanii mwenzako ni vitu ambavyo huhitaji kuvifanya kabisa, na ndicho kitu ambacho watu wengi wanampongeza Harmonize, na ndio maana kuna kipindi cha nyuma nilikusogezea listi na nikakusogezea mitazamo iliyotolewa baada ya Harmonize mwenyewe kuweza kumove na maisha yake baada ya yale masakata ambayo yalikuwa yanamuhusu, jinsi ambavyo watu walikuwa wanamjaji, kile kipindi cha Kajala, ikaja kwa Paula, ikaja kipindi hiki cha Diamond na BET, lakini pia ikaja mambo mengine mengi ambayo yalikuwa yanamwandama kwenye mitandao ya kijamii, ambapo tulimuona yeye anafanya kumove on na maisha yake, na alikuwa hafanyi respond ya kujibishana wala kujibu mashambulizi yote ambayo alikuwa anamwandama kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hizo timu Wasafi, timu Konde Gang, sijui timu Kiba na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinamhusu yeye na anashirikishwa. Hatujawahi kumuona akiinua neno wala akizungumza chochote. Hapa tunaweza tukasema anayo good management ambayo inamshauri vitu vizuri, lakini pia tukirudi nyuma na tukizungumzia moja kati ya wadhifa ambao msanii anao, msanii hatakiwi kuhusika kwenye skendo ambazo hazimpi faida na kukandamiza jamii. Anatakiwa ajihusishe kwenye skendo ya kuonya, lakini pia na kuonyesha jamii kwamba anafaa kuwa kioo kitakachotazamwa na watu wengine wengi. And that's why tukiangalia katika maadili na vitu vingine vingi, ndio maana unakuta hata mtaani Harmonize utakuta ni moja kati ya msanii ambaye anajulikana na mtaa kuliko ilivyokuwa kujulikana miles katika dunia, miles in worldwide, lakini pia utakuta hata mtaani anajulikana, na ndiko huko ambako basi utakutana na mtu ambaye anatoa sifa za Harmonize, sifa za Diamondplatnamz kulingana na vile ambavyo anaonekana kwenye kioo cha jamii. Bana, nimekueleza mambo ambayo yanaweza yakamfanya Harmonize asihusishwe kabisa na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi katika watu ambao wanahitaji kumng'atua Diamondplatnamz katika kipengele cha Best International Act na katika hizo awards za BET, wakiwa sasa hivi wamefikia watu 19,000. Na tukumbuke tu kwamba viewers vote kwenye kipengele cha Best International Act BET tayari wamesha ruhusu watazamaji waweze kufanya votes kwa Diamondplatnamz, na watu walienda wakashambulia page ya BET kwenye post ya Diamondplatnamz wakaweza kudondosha like za kutosha, lakini pia na comments za kutosha. Hii kitupa motisha na moyo kwamba Diamond maybe he gonna be the best. Cha muhimu sasa una subscribe, una turn on notification, lakini likes zako za kutosha na comment zako ili uendelee kutufuatilia zaidi na kuhabarika na sisi. Bye bye.